Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mambo makubwa matatu ambayo tumeyaona. Moja, tutashughulikia swala la masoko, kuhakikisha kwamba masoko ya maziwa yanapatikana. La pili ni kuhamasisha Watanzania zaidi ya milioni 53 wawe wanakunywa maziwa hasa ya Kitanzania. Lakini la tatu ni swala la malisho bora pia, ili tuweze kupata maziwa bora na sio bora maziwa. Ni imani yangu kwamba kwa vyovyote vile tukishirikiana pamoja kama ambavyo tumesema, wasindikaji, wazalishaji, lakini pia na serikali, tunaweza kufika pamoja, kwa sababu tunasema kidole kimoja hakivunji chawa, lakini vikishakuwa vitatu vitamsagasaga yule chawa. Kwa mimi naamini kwa ushirika na ushirikiano wetu tutaendelea. Niwakumbushe tena Watanzania kwamba kwa dunia leo ni kilele, lakini kwa hapa Tanzania tumejipanga vizuri kwamba tutavuta muda kidogo ili wadau hawa waendelee kutoa maoni yao, na ifikapo siku ya Alhamisi tarehe 4 mwezi wa 6 2020 tutakuwa na mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina, mbunge na waziri wetu wa mifugo na uvuvi. Mungu awabariki, na tusisahau kuendelea kuchukua tahadhari ya korona huku tukichapa kazi na tukiweka maombi mbele na tukimshukuru sana Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye amekuwa kioo cha dunia jinsi ya kupambana na jambo hili, na tunamshukuru kwa sababu yale maziwa lita milioni 8.3 zinazokunywa ambazo kwa siku zinanyweka, kama tungekuwa lockdown au locked in, nadhani Dr. Mlote angekuwa ameshaugua pressure, maana yasingenyweka. Na kwa mantiki hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, na kama hamna wivu tumpigie rais wetu Dr. Magufuli makofi mengi.